Chache tu. Ile shuti uliopiga kwa Djigui Diarra, golikipa ambaye anafanya vizuri sana, lakini wewe ulimuonyesha kwamba unaweza kufungwa na mimi nakufunga na ukampiga kweli. Hili ilikuwaje na unaweza ukaizungumziaje?
Goli mimi nilifunga, nilifurahi tu kwamba nimemfunga Diarra kwa sababu Diarra ni golikipa mzuri. Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo kuifunga Yanga, kumfunga Diarra ni kitu ambacho mimi kama mchezaji nafurahi. Nafurahi kwa sababu kuifunga Yanga ni furaha kwangu. Pia inanipa mimi kitu fulani hivi cha kunimotivate zaidi hata nikikutana nao tena kwamba bado inawezekana.
Ukirejea katika mechi ya pili baada ya kumkanda Diarra, ikawa ni mechi ambayo wewe ukawa mgeni rasmi. Kwenye hiyo mechi baada ya hapo ukawafunga tena bao ambalo wewe ukaja kuumia, shughuli ikawa ngumu zaidi. Ile timu ulikuwa umeibeba kwa kiasi gani au ile mechi ulikuwa umejiandaa kwa kiasi gani?
Nilikuwa nimejiandaa vizuri na mechi nilikuwa naitaka 100%, lakini ndio hivyo, bahati mbaya
Asante sana.
tukapoteza.
Na Kibu, swala la kumalizia hapo, unaweza ukatuambia msimu wako wa kwanza uliocheza Simba ulifunga magoli 8 kwenye ligi kuu. Lakini katika misimu iliyofuata hukuweza kufanya hivyo, kwa maana kufikia idadi ya magoli 8. Unafikiri kitu gani ambacho kinakukwamisha mpaka ushindwe kufikia idadi ya magoli ambayo ulifunga msimu wa kwanza ukiwa na Simba?
Mimi nizungumza kwamba siku hazifanani na mtu unaweza ukawa unatamani kufanya kitu kikubwa zaidi lakini usifikie. Mimi ni kweli nilianza vizuri, niliwahi kufunga goli 8, nikawa mfungaji bora wa Simba, nikaja nikafunga goli ndogo, nikafunga goli moja msimu uliopita, lakini bado mimi sijafikia pale ninapotaka, na ndio maana kila leo sichoki. Leo sitofunga, bado naendelea kupambana kuhakikisha kwamba mimi kile ninachokitaka kinafanikiwa.
Asante sana Kibu.
Shukrani.